Kama baba mdogo.
Tawala.
Ile ile.
Oya, sasa sikia sasa. Oya.
Ehe, niambie mwanangu.
Hapo wenyewe kuna ule mdada fulani hivi sinajua ile nanili ule.
Taja jina Lecho.
Yule Lecho ule. Eh.
Vipi?
Vipi nimemkuta au inakuwaje?
Ah, sijajua kama umemkuta maana nimeonana naye muda sana.
Hapo wenyewe unajua vipi?
Eh.
Sikiza nikwambie, hapa wenyewe nimekuja kumwangalia mtu wangu, sinajua na mtu ushaniambia mazingira ile hivi na hivi, sinajua bwana mtu mwenyewe na ile mimba yenyewe mwanangu sio poa.
Ya.
Mtu akutembea kai ndani hapo wenyewe.
Eh.
Umeona bwana? Muda wote mara hivi mara hivi la. Mimi mwenyewe namvumilia tu kwa sababu sinajua kimimba kile simkere.
Ila una hatari ba mdogo, yani tayari yani.
Mwanangu noma. Kimoja tu pasta, sinajua siku hiyo hiyo naambiwa koja kwanza.
Hii bwana. Kama wazungu.
Siku hiyo hiyo, siku hiyo hiyo baba ananiambia, "Oh, mimi nataka niwahi."
Eh.
Niambia tulia, nini wewe sinajua. Kimo hapa mwanangu.
Eh. Kwa hiyo baba ndo hii umempa wewe ile.
Ah, ile mimba ya kwangu ile.
Baba.
Wiki tatu, wiki ya nne, oh, si nataka ugwadu, oh, nataka ubuyu, oh, ile ugwadu gwadu inaitwaje ile?
Tayari ushamjaza tayari.
Ile ngoja, ile ugwadu gwadu inaitwaje?
Ajuru, ajuru.
Kuliko ni shogangu, mbona upande?
Na mafua juu.
Nakwambia.
Hebu kaaga vizuri bwana. Maana sisi tulivyorudi hapa tumekaa vizuri tu.
Nakwambia tena kwa kitako.
Nyie. Jamani jamani, hivi nyinyi mlikuwa mnanitakia mema kweli?
Kwa nini? Kuna nini kwani?
Kwa nini? Ngoja kwanza yote tisa. Nimeenda kule bwana. Mambo yote nimeyaona. Ila hilo swala la shanga hilo mimi sijaliona.
Shogangu. Mbona kubwa pambe hilo?
Ndio ninawaambia. Ila kuhusu kibamia bwana yule hana.
Halo.
Yaani mnanicheka jamani.
Sasa umeona nini? Kama kibamia hujaona umeona nini?
Bwana yule jamani, sijui kaumbwa, sijui kashushwa.
Subiri.
Vipi?
Sasa mbona unaondoka? Mbona unaondoka hujaniachia hela?
Hela hiyo ya nini?
Hela nini? Kwani hujui ukiacha hela ya nini? Maana mimi siri.
Kwani kuachia hela ili mradi ujaze choo au sio?
Wewe unaniambia maneno haya mimi leo?
Ndio.
Hivyo una akili timamu kweli?
Sipendi kukumbusha kitu. Tangia tufunge ndoa tuna miaka mingapi sasa? Naongea na wewe, tuna miaka mingapi hadi sasa hivi?
Ajuru, ajuru.
Mitano.
Mitano. Okay. Katika miaka yote mitano ulishawahi kuniambia najisikia homa au mba mtu nirudie na udongo au ndimu?
Jamani yule bwana ana kitu kizito.
Shoga yangu, ukisema kaumbwa kashushwa unamaanisha nini? Mbona watu wote viumbe wote Mungu kaviumba?
Jamani, bwana yule ana kitu kizito.
Ha?
Jamani ana kitu kizito. Ana kitu kizito. Ila kuhusu hilo swala la shanga hapo mmenidanganya. Naambieni.
Pambe.
Pambe. Sasa unataka tukwambie ukweli? Unataka tukwambie ukweli?
Sasa ni mambo gani tunafanyiana?
Sikiliza. Kauli mbiu yetu tumesema hivi, raha ya ngoma uingie ucheze.
Tuingie tucheze. Kwa hiyo ndo shaingia shoga yangu.
Ndio hivyo.
Hata kama jamani ndugu zangu hata kunitonya jamani.
Utanywa kitu gani?
Ila sikiliza, mimi nina neno moja. Wewe inawezekana umeenda na wenge wenge lako lile. Nenda tena, shanga utazikuta. Nenda.
Mimi mwenyewe nashauri hivyo hivyo sasa.
Leo tena.
Inawezekana hata leo ikibidi
Uende.
Hapana.
nenda. Utaikuta, inawezekana hata itakuwa labda mawenge mawenge
Sasa kwa nini hutaki kwenda?
Sio kwa leo, labda kwa siku nyingine.
hujakiona.
Ile? Nini bwana? Ukwaju. Nimesi.
Sio ndimu.
Ukwaju, anataka ukwaju sio ndimu sana.
Ukwaju. Ukwaju.
Ukwaju nini Yesu najua ile hivyo mwanangu.
Si ndio unapatikana kwenye miti ule?
Sema hapo wenyewe kama ile si hayupo hapo. Mwanangu leo nimekuja kumletea zaga zaga fulani, si unajua mazingira ya kula tena, si unajua kuhudumia mwanangu.
Yeah.
Hapo wenyewe mbona noma mwanangu, si unajua wanaume tena majukumu.
Ha?
Haina haja kukimbia nini hapo wenyewe.
Kwa hiyo mwanangu ile mimba yako.
Sio mimba yangu, yaani kwa kifupi yule pale nimemjaza mimi mimba.
Eh?
Sinajua bwana, sinajua mwanaume kutembea tembea na mtoto mkali kama kawaida.
Ndio ushatunga pale. Kama kawa baba.
Kama kawaida.
Kwa hiyo
Ile ile. Ile sanzalia kwangu ile. Mtoto gani? Ndio Yesu.
ndo yako ile mwanangu ya kwako yani.
Ngoja. Ah, sio yeye. Ile kama kawaida ni mimba ya kwangu mimi mwanangu na mboi kila siku nahudumia na penyewe nimekuja kwa ajili ya kutoa sanzali yangu alafu nipite hivi sinajua bwana.
Sema we mkongwe.
Eh?
Noma, wewe sinajua mwenye vitu vikali piskali ndo wangu. Noma mwanangu hapo.
We.
Ah, muongo noma.
Mimi kwa sijui naliona tu tumbo linatoka linaingia hapa.
Da. Eh. Afu hapatikani sasa mamkali huyu naye noma huyu. Ah, sema nini mwanangu? Tasomana mwanangu. Ile pale mwanangu kazi yangu. Umeshaona eh?
Eh.
Eh, ile pale kazi yangu.
Ya kwako. Yako yani.
Eh, na lile tumbo ndo nimemweka mimi. Poa wewe maboi hapa Bongo. Sio poa mimi.
Kwa hiyo ndo yako, yani ya kwako.
Sema mdogo wangu mbona ita mapepe afu ile madharau mengi ya kwako nini?
Hamna ba mdogo.
Nachekesha au?
Au chekeshi.
Sasa ni seti habari zako wewe. Yaani muda wote nini sasa mwanangu? Hapo ndipo ngoja
Ah, subiri kwanza basi. Kama vipi eta hiyo mazaga basi.
nilete mazaga.
Nimfikishie mama mtu wako.
Umfikishie wewe.
Ya.
Oh, mimi nitarudi baadaye nikufikishie kama nani.
Sinamfikishia yani
Hapo wenyewe umeshaniambia hayupo nini hata alipokwenda upajui mimi nitajua mwenyewe. Sasa nikuachie ili iweje ndugu yangu. Nataka baadaye nije kupigia kelele.
Basi sikia mwanangu basi nitoe basi hata buku mwanangu.
Wewe
We, kwa jambo lilonikuta leo, hata hamu sina.
Kwa kimekuta nini shoga?
Nyie mnajua ila mnaning'onga mimi kisogo, ila naambia leo kwa leo, mimi siwezi, labda kwa siku nyingine.
Tulia bwana. Sawa bibi. Ila raha ya ngoma uingie ucheze.
Uingie ucheze.
Na ndo nimeingia na nimeicheza, nimejionea mwenyewe.
Sasa
Hii siku ilikuwa na Krismasi hapa kati hapa. Wa Krismasi nienda kula gambe. Kula gambe nikakutana na mtoto huyo. Huyo hawezi poa. Mtoto ana mizigo, mtoto ana mzigo. Yaani kama sio kipozeo anapopenda mizigo na mimi na sio kipozeo vile vile napenda mizigo. Mtoto akiwa na mzigo napenda sasa, lakini Miss Bantu mara moja moja ikipatikana naweka, unajua tena. Oya, nilipiga show kali.
Oya.
Ndani ya lisali moja mimi natumbulika. Oya, mtoto alikubali. Nilipiga KO so poa. Wanangu.
Ah.
Kila show KO.
Oh, mwanangu hilo gari mimi sipandi mwanangu.
Acha kutongopea.
Eh?
Acha kutongopea wewe. Sisi stori zako tumezipata.
Zote tumeshazipata zote.
Zote tumezipata. Yaani data zote zipo hapa.
Mwanangu, hivi wa kuingia ndani mwanangu napiga dakika tatu.
Utuambie chochote muongo.
Mimi.
Ah.
Ndio wewe sasa nani?
Hapo nazipanga tunakusikiliza tu vizuri, tunakusikiliza tu.
Kwani tunaongea na nani? Yaani mazungumzo yako yote tunakusikiliza tu.
Unatuchimba, tunakusikiliza tu.
Sikia wanangu.
Kwa nakulisha, nimekuwa nije kukulisha tu ndani, au sio?
Kwa hiyo unanisimanga, si ndio?
Lazima nikwambie ukweli. Baada ya mimi kuna mtoto. Huoni furaha tunapokuwepo mimi na wewe, pembeni yetu kuna mtoto. Anakuita baba, anakuita mama, ananiita baba. Unajisikiaje hapo? Eh?
Kwa hiyo hata kuniambia mimi hiyo hali ndio naitaka.
Sasa kuna nini?
Au mimi napenda.
Inawezekana ukawa unapenda. Sababu furaha yangu nipate mtoto. Miaka 5 hadi sasa hivi sijapata mtoto. Unatemegea nini? Eh? Au mwenyewe unalionaje ile swala? Alafu unakuja niambia eti hela ba mtu hela na hela nimekuachia pale.
Hizo dakika tatu nyinyi kaambia nani? Eh? Mimi napiga show kweli ya kibabe.
Kwani dunia ina siri?
Ah.
Dunia ina siri babu.
Dunia ina siri.
Yaani hilo swala kila mtu anajua kama ulikuwa hujui.
Afu mwanangu jamani, unajua jamani unajipalilia sana. Ah, maboro yangu hapo mtaani hapa pote nini shababi kwa mama.
Shababi nini? Masaa matatu.
Sio mabolo yang, mimi naitwa Mwambolo aka Yakuza.
Asa hilo jina ulitendei haki.
Yaani hilo jina ulitendea haki kiukweli.
Mwanangu paka mimi nimefika stage kama hapa nini nimeamua kukuchana live mwanangu, haki ya Mungu ili kitu kimenikaa hapa mwanangu.
Sema wanangu nyewe mmenikosea.
Dakika 3.
Sawa.
Hatujakukosea, tunakwambia ukweli.
Umefanya kazi wapi?
Wewe maneno yote hayo wewe nimeongea mpaka koli inauma yani ko.
Mboi, sikia nikwambie, sisi wanaume lazima tupangane. Sisi wanaume lazima tupangane. Muona bwana eh.
Si ndo nimekupanga mwanangu, mbona upangiki sasa?
Mwanaume aombi hela.
Mbona upangiki sasa mwanangu?
Mwanaume aombi hela, mwanaume anaomba kazi. Wewe unamuona mwenzio hela vipi? Ah, twende ukafanye kazi basi kama unataka hela yangu, twende.
Ah, basi baba, basi leta bwana.
Punguza mapepe, mwanaume aombi hela mboi.
Kwa hiyo ndo yako mwanangu.
Ukiomba unaomba wenzako atakuomba. Sasa kisha kuomba inakuwaje? Ah, twende mimi kakubuku ipo hapa. Twende mimi kani.
Ah, basi baba wewe nenda.
Eh, nini?
Ila wewe mwamba mwanangu.
Ile ile.
Nakubali. Ah, bwana kweli ya maisha haya. Ya kwake. Yule naye yake. Ah.
Wow.
Oya.
Haki ya Mungu, mimi nafasi hiyo naitamani kichizi.
Yaani ningepata mimi hiyo.
Dakika 3. Da.
Kwani ngoja kwanza, kwani dakika 3 mnajua mimi nafanyaje fanyaje eh?
Ushindi tu.
Ah, unafanya. Kwani unafanyaje?
Unafanyaje watu wewe?
Kwani
Wewe
Nafanyaje?
unafanyaje?
unafanyaje tuambie.
Ah, msikize unafanyaje?
Tumsikilize kwanza.
Basi twende tukajaribu tuone.
Ah, hizo dharau sasa hizo.
Ah, hizo dharau, acha dharau bwana.
Kwa kajaribu na mimi tena.
Hizo dharau bwana.
Ah, sio dharau wanangu.
Dharau hizo.
Naona mchana una msaza
Oh.
Ah.
kurusha ngumi zikapiga
Ah.
Lakini hiyo mwanangu hatuja mind sana wala nini mwanangu. Da, ila fresh.
Jamani sana eh.
Ah, si umeamua.
Sema wanangu mimi dakika 3 sipigi. Eh, kaka wewe ni kawadanganyeni. Yaani huyo huyo hajawahi kupiga.
Sasa unafanyaje?
Wewe unafanyaje?
Unafanyaje ukiingia mle unafanyaje?
Kwani watu wanafanyaje?
Ah, unafanyaje? Labda ameenda kudeki.
Tuelekeze.
Sasa unafanya hivyo hivyo kama unafanya wewe unafanyaje?
Ah.
Ngoja kwanza, wewe unafanyaje?
Ah, dakika 3.
Wewe unafanyaje? Wewe unafanyaje?
Dakika 3.
Dakika 3 ushae kupika saa ya dakika 3?
Ah. Unafeli.
Ah, mimi mwenyewe ananikubali mimi shababi. Wananiita mnyama. Wakiniona mnyama hatari, yani zinacheza mbuga zote. Mimi nikikosa nyama mimi nakula majani.
Sasa dakika 3 mwanaume, dakika 3. Ah, sio kweli.
Nishapingwa hapo.
Ah.
Ajuru, ajuru.
Ndio hivyo.
Sema nini wanangu? Ngoja kwanza nakuja.
Sasa unaenda wapi tena sasa?
Wapi tena? Mbona unakimbia?
Nakuja.
Aibu. Eh?
Chini ya meza kuna kitambaa.
Ajuru, ajuru.
Tunapokuwa tunafurahi mtoto kwa pembeni, wewe unajisikiaje hapa?
Sasa kani mimi ndo nataka hiyo hali ile. Hiyo mipango ya Mungu.
Sasa ni nani? Mipango ya Mungu eh? Basi tumsubiri Mungu.